Umeme haukuwepo, inawezekana tumeshasahau. Leo Kaviramimba kuna umeme. Kaviramimba tulipokuja hapa hata majengo hayakuwa mengi hivi. Leo majengo yapo, watu wameongezeka. Mji huu una wakazi zaidi ya 65,000. Ni mji mkubwa, na mimi nawapongeza kwa kuendeleza mji huu. Mengine mniachie mimi. Ninasema mengine mniachie nani? Mimi. Ninajua kuna changamoto hapa ya kituo cha afya. Ninawapongeza sana wananchi wa Kaviramimba kuanza kushughulikia swala la afya. Tunazuiliwa kutoa pesa hapa kwa sababu ni wakati wa kampeni. Nataka niwaahidi, na hili nalisema kwa wazi bila kuficha. Nasema kwa wazi bila kuficha. Hiki kituo cha afya kimefikia sehemu gani? Kimefika kwenye renta. Nikishamaliza kuchaguliwa nitaleta milioni 10 hapa kwa ajili ya kushughulikia kituo hiki. Kwa sababu ninyi wananchi mmeanza, mmeonyesha nguvu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake. Ninyi mmeanza na mimi nitachangia. Siwezi kuzitoa leo, watasema ninatoa rushwa, lakini najua nitashinda kuwa rais. Nasema uongo ndugu zangu? Si wananchi wa Kaviramimba mtanipa kura? Tutakuja kumalizia kituo hiki. Na mimi nataka niwaambie, si zaidi ya miezi mitatu tutamaliza hiki kituo na tutaleta na madawa na vifaa. Yule waziri nitakayemtumia, nitakayemteua wa afya, kazi yake itakuwa ni Kaviramimba, ili operation ziwe zinafanyika hapa. Kaviramimba oye! Kaviramimba oye! Ninajua pia kuna tatizo la maji. Katika mipango ya maji, katika mradi ambao umegharimu karibu bilioni 7.9 zilizoletwa kushughulikia maendeleo haya ya maji hapa, bado hapajashughulikiwa. Naomba mniachie, lakini mniletee huyu Nathan Nashon akashone swala la maji hapa. Na waahidi ndugu zangu, ahadi zangu huwa sio za uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninaomba mniletee Nashon awe mbunge wenu, tukashughulikie hizi changamoto ambazo zimebaki. Ninafahamu pia changamoto nyingine kwa hapa Uvinza, kuna kipande cha kilomita 51 kilichobaki cha lami. Kile nacho tunaanza kukitengeneza kwa sababu pesa tayari ipo. Na kile kipande kingine cha Kazirambwa nacho tutakitengeneza. Nataka mtu akitoka Kazirambwa au akitoka hapa Kaziramimba aende moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, aende moja kwa moja mpaka Tunduma bila kukanyaga changalawe. Naomba mniamini, jewe ni wanyu, ni mwana wanyu, mulimvilishe aha ni muhira. Kwa hiyo ninawaomba kura za kutosha. Wangapi watanipa kura? Wangapi watanipa kura tena? Kaviramimba oye! Wangapi watampa Nashon? Naomba mumpe Nashon. Ninajua katika michakato ya kugombea ndani ya CCM palikuwepo wengi, palikuwepo pia hata mbunge wa hapa. Mimi ndio ninayepanga. Nataka Nashon awe mbunge wa hapa. Aliyekuwa mbunge wa hapa nitampa makazi mengine. Mbona makazi yako? Mheshimiwa, panda kwenye gari hapo, muombeni Nashon kura. Hiyo ndiyo Tanzania na hiyo ndiyo CCM. CCM oye! Tanzania oye! Haya, dakika moja, omba haraka haraka, muombee kura.
CCM oye!
Sura mimba oye! Hebu tunyoshe mikono juu jamani, tunyoshe mikono juu. Magufuli oye! Ndugu zangu, leo niko hapa kuja kuunga mkono rais wetu mpendwa. Kama anavyosema, kazi ni kubwa sana imefanyika katika jimbo la Kigoma Kusini. Umeme ulikuwa hamna, maji miradi 6 ilikuwa haitoi maji, barabara zilikuwa hazipitiki, vituo vya afya viwili tumepata milioni 800 Uvinza na Kalia, hospitali ya wilaya 1.5 bilioni imekamilika, imekwisha. Mimi niombe mheshimiwa sana mwenyekiti, mchakato uliofanyika nimeupokea kwa sababu natambua ni taratibu zetu kikanuni za chama na sina mashaka na hiyo, ndio maana niko hapa. Lakini ninawaomba ndugu zangu, tarehe 28 tumpigie kura diwani aliyoko hapa na madiwani wote wa kata 15 zilizobaki. Lakini tarehe 28 hiyo hiyo mwezi wa 10 mumpigie mbunge aliyeteuliwa na vikao vya Chama cha Mapinduzi ili aweze kuwakilisha chama na jimbo pia. Lakini tarehe 28 hiyo hiyo mumpe Mheshimiwa Rais. Na nataka niwaambie, kama tuna fadhila katika wilaya ya Uvinza, rais anatakiwa apate 100%. Amefanya kazi kubwa sana, tumpe 100%. Na mimi nitapita pita huko vichochoroni huko, si mnanijua? Nitapita kuziomba hizo kura zote hizo ili chama kiweze kushinda. CCM we! Heru juu CCM. Asanteni sana, asante sana mwenyekiti.
Haya, mmemwona mheshimiwa amemwombea kura Mheshimiwa Nation, ameniombea kura mimi, ameombea madiwani wa CCM. Msimuwekee maneno. Uchaguzi wetu ndani ya chama umeshamalizika, na mnamuona ni mwana CCM safi na ni mtendaji kazi safi. Nataka niwahakikishie, tuingizeni tena madarakani tukafanye maajabu. Mkoa wa Kigoma nataka niubadilishe. Mkoa wa Kigoma nataka uwe ndio senta ya maendeleo ya uchumi katika ukanda huu. Ninaomba ndugu zangu wa Kigoma msije mkaniangusha. Ile tamaa nilionayo kwenye moyo wangu isije ikavunjwa na ninyi siku ya kupiga kura. Hata jana nimezungumza, Mheshimiwa Rais wa Burundi nimemleta hapa Kigoma. Ningeweza nikampokelea Dodoma au Dar es Salaam. Nikasema nimlete hapa Kigoma kwa sababu Kigoma napo ni makao makuu ya aina yake. Ninaomba mwaka huu msinichanganyie. Ukachanganya nyanya, ukachanganya na maharage, ukachanganya na mihogo, ukachanganya na mawese, vinakataa. Usichanganye pombe kakidugugu, ukachanganya na gongo, ukaweka na bia na wanzuki, mambo yanakataa. Ninaomba mnichagulie madiwani wa CCM, mnichagulie wabunge wa CCM, ndugu zangu wa Kigoma, na mimi mnipe kura nyingi, ili hii tamaa nilionayo, tamaa kubwa nilionayo kwa ajili ya Kigoma niweze kuitimiza, ili baada ya miaka 5 muanze kuniuliza, Magufuli ulizungumza kabila mimba kwamba utafanya hili, utafanya hili, utafanya hili, mbona hujafanya? Ili Mungu akanilaani kwa hii ahadi ninayoitoa kwa ajili ya wanakigoma. Lakini na ninyi Mungu akawaadhibu kama mtakiadhibu Chama cha Mapinduzi. Wangapi mtaipa CCM kura za kutosha? Na ninawaomba ndugu zangu wa vyama vyote, ukiwa CCM nipe, ukiwa CHADEMA sawa, ukiwa Kafu sawa. Maendeleo hayana chama. Hii barabara wanapita wana CCM tu. Ilijengwa na waziri wa chama gani? Ilijengwa na rais wa chama gani? Lakini wanapita wote. Hiyo hospitali watakapojengwa watatibiwa wana CCM tu. CHADEMA watatibiwa pale, ACT watatibiwa pale. Huu umeme watu wote wanafanya hivyo. Tusije tukafanya majaribio na vyama vingine ambavyo vingine ni vyama vya ubaguzi kweli kweli. Tutabaguliwa, halafu tutaanza mambo ya kuchukiana kati ya chama na chama, kabila na kabila, dini na dini. Tusifike huko. Wenzetu wa Burundi mlijua walivyokuwa wanakimbia.
Na wote ni kabila moja, Wahutu na Watusi na Watwa wachache, lakini waliuana. Sisi Tanzania tuna makabila 121. Hapa Waha wapo, Wabembe wapo, Wasukuma wapo, Waha wapo, kila kabila ziko hapa. Nasema uongo? Lakini tunaishi pamoja chini ya uongozi mzuri ulioachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye naye alikuwa CCM. Akaja Mwinyi naye akaendeleza ya Nyerere, anaye anatoka CCM. Amekuja mzee Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki, naye alikuwa CCM. Miaka yake 10 yote aliendelea kulijenga taifa la Tanzania. Akaja mzee Kikwete, miaka yake 10 yote ameijenga Tanzania, na Tanzania ikaendelea kuwa nchi ya amani na salama. Mimi nimekuja ndugu zangu, katika miaka 5 nafikiri nimejitahidi, na nafikiri bado nahitaji tena miaka mingine 5 ili nimalize kazi hizi ambazo tumezianza za kusambaza umeme, za kujenga vituo vya afya na kadhalika. Tunawaombeni kura zenu. Ninawashukuru sana wananchi wa Kigoma kwa mapokezi mazuri. Nimekaa Kigoma siku 3 mfululizo. Mapokezi ya Kigoma siwezi nikayasahau, siwezi nikagoma, nitaleta maendeleo. Hata mapokezi ya hapa Kaviramimba umefunika, mlakoze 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 chane. Yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi yakiwemo ya Kaviramimba tutayatekeleza. Naomba muamini. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikifika Dodoma unikumbushe deni langu la milioni 10 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha wananchi wa Kaviramimba. Sawa jamani, unikumbushe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ahadi ni deni, nataka hiki kituo kimalizike badala ya wananchi kusumbuliwa kuchangia changia. Sasa msichangie hiki kituo, kitamalizwa na serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.